Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Bwana Noel, nakushukuru sana kwa maelezo ambayo umetupatia. Na sasa hivi umemweta Bi Ancilla ambaye tunamuita Dada Macademia. Dada Macademia, hebu tueleze zaidi kuhusiana na hili zao la macadamia, kwa sababu tunalisikia kwamba linaitwa karangamiti kama ulivyosema, na karangamiti watu wengine hatujawahi kulisikia, ni mara ya kwanza.
Ndiyo.
Hebu tueleze kwanza, umelifahamu fahamu vipi mpaka sasa hivi umejiita wewe kama Dada Macademia na unalihamasisha katika masuala ya uzalishaji katika mkoa huu? Tiririka masuala yote yanayohusiana na hili zao la macadamia.
Sawa, nashukuru. Macadamia ni kweli kwa Tanzania ni zao bado geni, lakini kwa Afrika nzima macadamia origin yake ni Queensland, ambalo lilitoka kule. Watu wa kwanza kwa Afrika kuanza kulilima walikuwa ni South Africa, baadaye likaja likaanza kulimwa Kenya. Kwa hiyo kwa hapa Tanzania kwa kiasi kikubwa limetokea Kenya. Macadamia kama macadamia lina opportunity kubwa, lina fursa kubwa kwa Tanzania kwa sababu bado ni zao jipya, lakini pia ni zao ambalo linahitajika sana duniani kote kisoko. Kwa hiyo lina upenyo mkubwa wa masoko. Zao la macadamia au karangamiti au karanga poli kwa saizi tumeanza kulilima zaidi Iringa na Njombe, ndio ambako kuna mwitikio mkubwa sana wa kulilima, lakini limeitikiwa sana hivyo kwa sababu ni zao ambalo limeonekana linakuja kwa juu kwa kasi sana, kwa sababu watu wengi walizoea kulima avocado. Kwa hiyo watu tumewapatia option nyingine kwenda kwenye karangamiti. Karangamiti kuanzia kuipanda mpaka kuja kuivuna halitofautiani na avocado, linachukua miaka 3. Lakini linahitaji good management, linahitaji pia maji sana. Kwa hiyo kwa vitu hivyo ukiwa navyo utapata mazao bora. Na ukipanda baada ya miaka 3 lazima uanze kupata nusu kilo kwenye kila mti. Baada ya miaka 5 ndio mti unakuwa full mature, yani unakuwa umeshafika kwenye umri mkubwa sasa wa kuweza kujitosheleza, ambao unaweza ukavuna kuanzia kilo 50 mpaka kilo 150 kama utafuata sheria bora za kilimo. Na katika soko saizi macadamia wanainunua ni kuanzia shilingi 5,000 mpaka shilingi 12,000 kwa kilo. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo ukiwa tu na miti yako 20 unaweza ukatunza familia yako ya watoto 7, na hata baadaye wanaweza wasitafute kazi, kwa sababu tayari mnakuwa mnajikimu, mna kipato cha kutosha. Kama mti mmoja unaweza kupatia milioni 1,500,000 mpaka milioni 1. Kwa hiyo unajikuta milioni 20 kwa familia zetu za kawaida, watoto wataenda shule na familia itaendeshwa vizuri. Wito wangu kwa watu wote na kwa serikali, macadamia ndio zao ambalo linafaa, ni future kwa miaka 5 mbele inayokuja, kwa sababu bado ni zao pia kuhifadhika, linahifadhika kwa muda mrefu. Unaweza ukavuna macadamia leo ukaona kwamba bei iliyoko sokoni haifai, unalihifadhi store, linaweza likakaa miaka 3 4, halibunguliwi, haliharibiki, na bado kiwango chake, quality yake itakuwa ni ile ile ambayo kama ulikuwa umeivuna muda mwaka uliopita. Kwa hiyo na waomba watu mlime zaidi macadamia kwa sababu ni zao ambao pia linahifadhika.
Hebu tuambie, eka moja inaingia miti mingapi?
Macadamia eka moja inaingia miti 70.
Na inachukua muda gani mpaka unaweza kuvuna?
Kuanzia upande mpaka uanze kuvuna ni miaka 3. Miaka 3 unaanza kupata mazao kidogo, labda nusu kilo, robo kilo kwa kila mti. Lakini mpaka ufike uanze kuvuna vizuri ni miaka 5, ambayo ndio unaweza ukavuna kilo 50 mpaka kilo 150 kwa mti mmoja. Ndio.
Okay, bei miche inapatikana wapi? Na bei zake ni bei gani? Na wakati tunamalizia, tunaomba utupatie namba yako ya simu, kwa sababu mimi hapa naona kama tayari mkulima huyu ameshaanza kuhamasika.
Sawa. Miche ya macadamia inapatikana. Mimi mwenyewe ni mzalishaji wa miche ya macadamia. Kwa hiyo miche ya macadamia, mti ambao umekuwa umeboreshwa, ambao umekuwa grafted, tunauza shilingi 10,000 bustanini. Na mche ambao haujaboreshwa tunauza shilingi 5,000.
Okay.
Okay, asante sana kwa maelezo hayo. Namba yako ya simu?
Namba yangu ya simu kwa mawasiliano zaidi ya kitaalamu, lakini pia kama unahitaji miche, kwa sababu pia natoa huduma ya kitaalamu shambani, kama ukitaka huduma yoyote ile. Namba yangu ya simu ni 0743 82 40 27.
Hebu rudia tena.
0743 82 40 27.
Na jina lako?
Ansila Mgina.
Asante sana.
Asante.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.